Ujue hapa duniani hapa tunaishi mara moja tu mzee, yaani mara moja tu tunaishi hapa duniani hapa, sio kwamba unaishi afu ukija ukifa tena unazaliwa tena unaishi tena. Hapana, hicho kitu hakipo yani. Yaani hapa tunaishi mara moja tu yani. Ndio maana unaweza kuona babu yako mpaka leo umuoni yuko wapi yani. Wengine wanasema kwamba ameenda kuzaliwa Ulaya, hicho kitu hakipo hicho. Biblia inasema katika Waebrania 9:27 mtu baada ya kufa ni hukumu. Yaani ukishakufa mzee, yani ni kibano kinakufa kinakuhusu yani. Unaenda kubananishwa, unabananishwa vizuri tu kwamba wewe bwana duniani ulipewa pumzi, ulitumiaje pumzi yani? Unaweza kuona unaenda kuulizwa ulitumiaje hiyo pumzi hiyo. Wewe unafikiri kwamba ukiishi hapo unaenda kuzaliwa Marekani? Hakuna cha kuzaliwa Marekani hapa, wala kuzaliwa sijui nchi gani huko, hakuna. Yaani ukishakufa tu wewe moja kwa moja unaenda, kama umekufa na dhambi zako moja kwa moja, yani wewe bwana, yani moto unakuhusu, jehanamu ya moto mzee. Hiyo ndio habari njema. Watu wanasema usiongelee habari ya moto kwa sababu hiyo sio habari njema. Hapana, hiyo ndio injili. Injili ni habari ya moto, upo unachoma moto. Unaweza kuona katika Luka pale tajiri pale kilichomkuta. Ni majanga ise. Anakwambia anatamani maji, yani lakini maji hakuna maji kwenye moto kule. Watu sijui kwenye moto kuna bia, hakuna cha bia mzee, hata maji tu yenyewe hamna. Kwenye moto sijui kuna wanawake aisee, wewe endelea kujiendekeza tu. Kitakachokukuta ndio utakapoelewa yani. Moja kwa moja yani hapa tunaishi mara moja tu. Kama ilivyo kuzaliwa, huwezi ukazaliwa mara mbili mbili yani. Ukizaliwa mara moja inatosha tu. Umeshazaliwa katika mwili mara moja na mamako, huwezi ukazaliwa tena na mama mwingine. Kama ulizaliwa na mamako maskini ndio hivyo. Lazima tu ukubali kwamba mamako alikuwa maskini amekuzaa yani. Kwa hiyo yani useme kwamba mimi hapa ndaenda kuzaliwa sehemu nyingine, hicho kitu hakipo yani. Na kufa ndivyo hivyo hivyo, tunakufa mara moja tu. Yaani ukishakufa tu hapo ndio umeshakufa. Yaani ukifa ndio umeshakufa. Kama unaenda mbinguni, umebarikiwa sana yani. Yaani ni neema kubwa sana kwenda mbinguni yani. Na ni furaha sana kubwa kwa malaika huko mbinguni na majeshi yote ya malaika wanafurahi kuona mtu anaingia mbinguni yani. Lakini unapokuwa unaenda motoni, aisee, wale jamaa wa motoni wanakwambia vipi? Na umekuja huku kwani injili haukusikia? Haukusikia injili aisee mpaka yani umekuja motoni. Kwa hiyo watakushangaa sana kwa nini umeingia motoni. Watakushangaa mno kwa sababu yani umepata nafasi ya kusikia mahubiri mengi sana kupitia kwa njia ya simu kama hivi, kupitia kwa njia ya TV, kupitia kwa njia ya redio. Bado kuna washikaji mpaka kwenye madaladala wanahubiri tu injili yani. Wengine stand unawakuta sokoni, kote unawakuta wewe unawacheka tu unawapuza. Endelea kucheka ise, kwa sababu utakapokufa ndio utakapojua vizuri yani. Utakapokufa ndio utaelewa kwamba bwana kumbe hizi sigara ninazovuta hizi zilikuwa ndio njia ya kwenda motoni. Kwamba huu uzinzi naofanya ndio njia kwenda motoni. Kwamba huu ufilaji na ulawiti naofanya, yani itakuwa ndio njia hiyo ya kwenda motoni moja kwa moja yani. Wewe endelea kujiendekeza tu na huo uchawi unaofanya yani. Endelea kujiendekeza yani. Kwa sababu injili unasikia afu hutaki kuacha hizo njia mbovu. Wenzako wanakufa kila siku wachawi, wewe ungepata macho ya kuona ungeona wanavyoteseka huko. Wanatamani wewe usiende kule. Lakini wewe kila siku unajiendekeza, nikifa hapa naenda kuzaliwa nchi nyingine. Hakuna upumbavu huo. Yaani ukifa wewe na dhambi zako unaenda kuzaliwa motoni. Moja kwa moja ni moto, unaenda unapokelewa na moto wa jehanamu ya moto yani. Unapokelewa pale. Hapo ndipo utakapokuwa utajua kwamba hiki hapa sasa nilichokutana nacho ndio kile walichokuwa nasema duniani. Na hapa ndo njia panda mzee. Mungu anaangalia hapa hapa duniani. Kama kukuomba msamaha ni hapa hapa duniani. Sio kwamba ukishakufa ndio nisamee, nisamee. Mungu moto mkali, moto mkali nisamee. Hicho kitu hakipo. Muda huu ndio muda wa kuomba nisamee, nisamee. Hapa ndio pa kusema nisamee, nisamee, kwa sababu hapa ndo Roho Mtakatifu yupo, hapa ndo Mungu yupo. Kule motoni kule mzee ni mateso tu. Yaani ni kilio na kusaga meno, imeandikwa kilio na kusaga meno. Sasa unafikiri kwamba utakufa mara mbili, kwamba utazaliwa tena hapa, utakufa tena, utazaliwa tena? Hicho kitu hakipo aisee. Hizo ni imani za mashetani ambazo zipo saizi. Imeandikwa mtu ataishi mara moja na atakufa mara moja. Unaweza kuona otherwise mtu ukizaliwa basi uzaliwe mara ya pili katika roho. Yaani uokoke, uache dhambi mzee. Uache hizo tabia mbovu hizo. Yaani wewe unafanya biashara afu ni mshirikina mkubwa ni. Biashara yako yani haiendi bila dawa. Yaani ni mshirikina mkubwa, unaingia kimgongo mgongo dukani. Yaani unaweka mpaka misukule ndani kwenye duka lako. Huo bwana ni ushetani huo. Sasa unategemea utaona mbingu gani mzee? Pamoja eti kijana kabisa wewe eti umeenda kujiunga na Freemason aisee, Illuminati, yani vyovyote hivyo ni ushetani mkubwa, yani ukifa ni motoni moja kwa moja yani. Hata kama umesaini kwamba nimepigwa chapa sita sita, sijui mimi ni mwamba, utalia na kusaga meno, hakuna cha mwamba. Okoka, mpe Yesu maisha yako akubadilishe, uzaliwe mara ya pili. Ukizaliwa mara ya pili unafanyika kuwa mtoto wa Mungu na jina lako linaandikwa mbinguni. Kama unataka kuzaliwa mara ya pili, fuatisha maneno haya, sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naomba unizae mara ya pili, naomba unizae mara ya pili. Roho Mtakatifu, Karibu ndani yangu, uniongoze na unishindie, nikapate kushinda dhambi zote. Liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Kwa kufanya hivyo tu, ndugu yangu, umeshaokoka tayari, yani jina lako lishaandikwa mbinguni. Ngoja nikuombee sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mkumbuke mtu huyu. Nawe shetani, kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, mwache mtu huyu mara moja, huwezi kumgusa. Damu ya Yesu inakuzingira sasa hivi, ulinzi wa Mungu unakufunika. Sasa hizi hizo ilizi hazina kazi tena, ndugu yangu, umeshaokolewa. Bwana Yesu akusaidie, uende kutafuta kanisa la watu waliookoka, waambie. Na kama unataka maelekezo zaidi, piga namba hii hapa 0656 934 160. Naitwa Godly NKVY, Dar es Salaam, Tanzania, Kigamboni. Karibu sana.